Kwa nini?
Hivi ni maneno kweli ya kumwambia mtoto hayo?
Sasa mimi nisipomfundisha huyu, unataka amfundishe nani?
Yaani ni bora jirani amfundishe huyo mtoto kuliko wewe babake.
Fundishe jirani. Wewe na mimi namfundisha vibaya. Kwa hiyo uko tayari huyu atongozwe, utalizika mwana akitongozwa, mwanaume akitongozwa unalizika.
Odi. Odi. Sham vipi?
Salama.
Habari za sasa hivi?
Nzuri.
Nimemkuta wewe mwana?
Nani?
Wewe tosha.
Hapana, hujamkuta.
Huyu jamaa tunajua kama ni mlevi, anakunywa pombe. Ndio? Hakatazi mtu kunywa pombe. Lakini tabia yake ya kunywa pombe hapa anaanza kufoka njiani, anatukana matusi mengine hayana hata adabu. Bwana akirudi mwambie hiyo tabia si hatutaki. Sio unanielewa? La si hivyo tutakachokuja kumfanya utamhurumia. Ndio hicho tu. Na angekuwepo mwenyewe ningemwambia, sema kwa kuwa nimemkosa, ndio maana nakwambia wewe umfikishie hizi taarifa. Sawa? Ndio hivyo.
Ukiuza matembele utakula matembele, ukiuza bamia utakula bamia. Anateleza. Bwana rafiki yetu mpendwa, tule nao chakula chako hatukitaki kula na sisi. Tumekuletea mwarobaini toka majuzi, tunakutafuta, tunakutafuta, na hii tumekuja kwako ujue. Wazungu wanasema last warning, this is the last warning. Ukome, ukome, ukome na ukome, usisubutu. Umezungumza utumbo wako majuzi, tumekuangalia, tumekusikiliza.
Yaani nyinyi mmeshalaanika. Nyinyi tena kuwa katika mstari wa kibinadamu ndio basi tena. Yaani ninyi ni laanatullahi nyinyi.
Yeah. Tule nao na kuita mara tatu. Tule nao. Sisi tumekusikiliza, uliongea sana tena sana, lakini maneno yako hatujayafanyia kazi. Tumeyaona mabovu hayana maana hata kidogo.
Na ukiendelea kutufuatilia takachokufanya
Dead play. Dead play.
na ukome. Ukirudia tena kutufatafata katika maisha yetu sisi.
Mimi nyumbani kwangu sitaki kukatiza. Kwangu sitaki upite.
Nyinyi mna laana. Laanatullahi nyinyi. Nyinyi na mtaendelea, hiyo laana itaendelea hiyo mpaka kaburini kwenu.
Anaendelea na matusi. Yaani yale uliongea ni matusi. Hili nalo uliongea ni tusi. Tuwe nao utuache. Uache kutufuatilia. Sisi ni watu na akili zetu.
Tuwe nao wewe mpumbavu, tuwe nao katika wapumbavu, wewe mpumbavu namba moja. Alafu wewe unajua, bahati nzuri mimi nimesoma diplomasia, naogopa sheria, upo kwako, ila ukinichokoza tofauti na eneo lako Takachokufanya wewe na ole wako
Twende.
Hebu kwendeni zenu kwanza. Yaani mimi nimekuelezeni mambo yanayokufaeni katika maisha yenu.
ukirudia
Nyinyi mnaleta vitu vya ajabu, mnakuja mnanitusi hapa, mnanitukana.
hayo ya mambo yanayofaa ya kufai wewe na familia yako na mke wako.
Vikaragosi wakubwa, kwendeni, piteni, piteni zenu na safari zenu.
Nakaa hapo, angalia kwanza.
Sawa, inshallah. Na Mungu atawalaanini na mtume atawashindilieni.
Atakushindilia wewe ng'ombe.
Bwege wewe.
Yaani nyinyi tena mmeshashindikana. Nyinyi hamwezekani ng'o. Jamani, ni vyema nimekukuteni wote mko kwa pamoja.
Ndio.
Bana, kuhusu ile kazi mlionipa, kiukweli wale mabwana mimi nimewashindwa. Nimewashauri na kuwashauri na kuwashauri. Nimeongea nao kwa makini, nimewaeleza madhara ya pombe. Nimeongea nao yani si chini ya masaa mawili, kila mtu na mshauri, lakini tena kwa faida yao wenyewe na maisha yao wenyewe, lakini unakuta kwamba yani nilichoambulia matusi tu.
Sasa haiwezekani shemeji, wewe ndio wanaume wenzio umewashinda, sisi tutaweza?
Sawa, mimi wanaume wenzangu sikatai, na ndio maana nikabeba jukumu hili la kuwavaa wale mabwana, kuwaeleza madhara ya pombe na mambo mengine ambayo wanaweza wakaharibu maisha yao, lakini imeshindikana. Yaani wale kwenye pombe huwaambii kitu, wale sijui wamerogwa, sijui imekuwa kwaje, yani hata sijaelewa yani jinsi ilivyo. Yani nimetumia busara zangu zote, yani kama wauni wanasema wamenyongolokota, sijui wamepinda, ndo wale. Mimi kiukweli hapana, nasema wale wameshindikana. Yani kama ni miogo ile nguruchu ambayo haiivi, hata uipike hata uichome. Sasa mimi nasema hivi, mtajua wenyewe la kufanya. Mimi siwezi kumshauri mtu uachane naye au uendelee naye. Mlivyokutana basi endeleeni hivyo hivyo. Kama mmeamua kuendelea na maisha, endeleeni hivyo hivyo. Mimi naondoka.
Yaani kaka, maisha ya hapa shemeji yako kila siku pombe, yaani anakunywa pombe, yaani pombe na yeye, yeye na pombe kila siku, mpaka inafikia anaenda kulala kwenye pombe hata wiki.
Unajua dada, sijui kwamba kitu kimoja. Inawezekana shemeji anakunywa tu bia zake mbili tatu, ila nyinyi mnampakazia shemeji anakunywa mpaka anajikojolea, sijui ndio mpaka anajinia haja kubwa, lakini inawezekana bia zake mbili tatu tu, ila kutoka na tabia pale unapakaza mambo mengi.
Yaani hata bora angekuwa anakunywa hizo bia unazozisema. Yaani hachagui bia, hachagui pombe aina yoyote, hadi mpaka pombe chafu hizi. Akienda kule kunywa pombe analala hata wiki.
Wewe unashindwa kumshawishi kwa shemeji aache pombe.
Yaani kakaangu, yaani nimejitahidi mbinu zote nimepitia, lakini yaani hakuna. Yaani nimemtumia, yaani nimefika kumtumia watu. Yaani mtaani hapa nikihesabu nyumba labda tatu tu ambazo sijawashirikisha kuhusu mume wangu.
Dada, mimi na pointi moja nataka nikwambie. Unajua hata Adamu wakati yuko Eden, mtu ambaye alimshawishi Adamu kula tunda ujue Hawa. Umeona, maana mtoto wa kike. Yaani wewe kweli mwanamke wako unamshindwa kuutumia kweli shemeji aache pombe kweli? Mimi nina wazo moja. Shemeji pombe ataacha. Mimi nina dawa ambayo naijua. Lakini hiyo dawa iwe siri yako mimi na wewe tu.
Unasema kweli kaka?
Haki ya Mungu nakuhakikishia. Shemeji atakuwa mwelewa na pombe ataacha, na ikiwezekana ataanza kuswali swala zote tano ambazo Mungu kaagiza.
Yaani kaka, yaani kama inawezekana mimi hiyo dawa ingepatikana hata leo.
Mume wangu, kama unavyoona hali halisi ndio tunafanyaje sasa?
Unajua mke wangu, kuna kitu kimoja. Mimi na ndugu yangu Kangoma tuna mipango hapa mbele hapa, mipango endelevu.
Yaani kuna mchongo ambaye tunaufuatilia. Yaani baina ya siku mbili siku tatu mchongo ukitiki tu. Mambo yetu sisi yanakuwa shwari. Kila unachokitaka wewe utapata yani. Wewe usiwe na wazi, acha kusubiri unataka kwenda wapi kwenda wapi yani utapata. Ukitaka kijola, ukitaka kimini, ukitaka skini, hivyo vyote utavipata.
Sawa mume wangu, nimekusikia na nimekuelewa kwa umakini. Ila mume wangu kitu kimoja. Yaani tunaanza kuhusu leo sasa. Tunakula nini? Vitu vimeshaisha tayari. Nafikiri tunaishije sasa?
Wewe mwenyewe unajua mmeo jinsi nilivyo. Kama ninaamua kwenda kukopa sehemu yoyote ile, sikosi, mimi si hata ni. Mimi hata ni kokote mimi nakopa. Nikiingia kokote mimi nakopa, nachukua nyanya, nachukua bamia, nachukua tangawizi, nachukua unga, tunakuja tunapika.
Ndio mume wangu, sikatai. Ila kila siku kukopa, kukopa. Unafikiri wenye maduka nao hawachoki? Hawakuchoki? Nao wenyewe wanachoka. Kila siku naenda, haya naomba unga kilo moja, nafikiri wachoki. Mimi inanibidi niende nyumbani mara moja. Sitokaa sana, nitarudi.
Yaani kwa kakako.
Ndio.
Sio kama sitaki kukuruhusu. Natamani sana kuruhusu uende kwa kakako, lakini unajua kule kwa kakako kule wewe ndio umekulia, umezaliwa kule, umekulia kule. Ukubwa wenyewe umekukutia kule. Sasa hapa unajua ninakuwa na kahofu, unasema nikiongea unasema oh, una wivu mume wangu. Sio wivu, nakuwa na kahofu. Unajua unaweza ukaenda kule, ukaenda ukakutana na wale waliokuwa wanacheza cheza nao kibaba baba kule Kombolela, mkasema mnataka kukumbushia. Yuko usikasirike.
Umeshaanza sasa.
Usikasirike sasa.
Umeshaanza.
Basi.
Unanikera.
Usikasirike basi.
Haya sawa. Basi mimi nitaenda tena safari yenyewe leo.
Leo. Kurudi.
Kama leo nikichelewa kesho asubuhi.
Acha mimi nikuruhusu kiroho safi, kiroho upande.
Kweli?
Nako. Kweli mimi nakuruhusu nenda, ukienda si unarudi na hela.
Umeshaanza. Unapopenda hela, haya ndio.
Ila sasa nakukumbusha jambo la mwisho. Mwambie kaka yako. Shemeji yako anasema hivi, vipi ule mpango? Tulikuwa na mpango mimi na yeye. Kwamba tunaenda tuseme tunachukua hela, alafu yeye anaenda South hapo Cape Town anaenda kuchukua mabidhaa mengi hii. Akija huku tunafanya biashara.
Sasa nimeshakuelewa dada yangu. Na kutokana na muda umeshaenda, sitaweza kukuruhusu saa hizi ili uondoke nyumbani. Nitakuombea kwa dada Hadija hapo chumba ulale ili kesho upate nauli ili uende nyumbani. Sawa dadangu?
Sawa kaka, nimekuelewa.
Tuko pamoja. Vyuma vimeumana.
Vyuma yani hapa vimegongana, sio vimeumana, kwa maana cheche, tunajua chuma kwa chuma cheche, yani hapa cheche tupu, hamna hata kinachoeleweka.
Kwa hiyo mipango hapa, twende tukamjaribu Mama Hadija au tukamjaribu Dani hapo tupata chupa mbili mbili tupate starter kwenda kutafutia kazi.
Mama Hadija anatudai 2700.
Bwana kweli.
2700. Dani unajua kabisa muda huu Dani hatoi kitu.
Na kwa Mama Hadija tujakanyaga toka siku ile.
Toka siku ile hatujakanyaga kabisa.
Yaani hapo kifika pale ni lawama lawama lawama.
Alafu unataka tena au. Yaani mimi nimechanganyikiwa, ndio maana kumbe nimekuja kukaa hapa sielewi nafanyaje.
Sasa ndugu yangu anakuaje? Na maana leo ndio tunalala na rosto.
Mimi ndio maana hata nyumbani nimeona akukaliki, nimekuja kukaa hapa na ndio maana ukanikuta hapa.
Bwana, sisi wanaume.
Ndio.
Na wanaume siku zote mwanaume ashindwi.
Nakubali.
Kushindwa kwa mwanaume mpaka nguo anaingia kaburini.
Kweli.
Mimi hapa sasa nataka nijitoe mwanga, nataka nijilipue mabomu.
Na mimi siwezi kukuacha. Wewe ukivaa mabomu na mimi navaa mabomu.
Nguvu za kukaba sina, nguvu za sijui niingie katika nyumba ya mtu.